Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Come, you. Come on.
Because I need to celebrate in my life.
Yes.
Jesus, don't stay away from me.
Mighty name of Jesus. Your soul does not going to be taken
From me. Oh, because the one
until everything to hold your life leaves you.
to celebrate.
Yes. Mighty name of Jesus.
Stay away from me. It's only you.
Ndio.
You can make me to celebrate.
Yes, Dad.
Investment.
Yes, Dad.
You and your husband.
Yes, Dad.
Naona uwekezaji wewe na mume wako.
And I don't know why I'm seeing the empty land.
Na sijui kwa nini naona ardhi iko tupu.
Yeah. Yeah.
The empty land somewhere.
Yes, at Bagamoyo.
Kuna ardhi fulani ambayo ilimo sehemu fulani.
At Bagamoyo.
Yes.
Empty land.
Yes.
You are planning to do something.
Ulikuwa unapanga kufanya kitu fulani,
Yes.
But there's a delay.
Yes.
lakini kuna kucheleweshwa.
But
Lakini
days back ago, there are some things you planned, you and your husband.
siku za nyuma kuna kitu ulipanga wewe na mume wako.
It was concerning investment, but it was more in building house.
Kilikuwa kinahusiana na uwekezaji. Ilikuwa zaidi kwa ajili ya kujenga nyumba.
Ndio.
You know what I'm saying?
Yes.
Like, what? Kama nyumba za kupangisha.
Servant quarters.
Servant quarters.
Yes.
Servant quarters.
Ndio.
Where the plan went?
Ule mpango umeenda wapi?
Tunazo maeneo ya Ukonga, lakini hii eneo linalosema hatujafanya kitu chochote kiko Bagamoyo.
Bagamoyo.
Ndio.
Yes. Okay. As I said it was a plan long time investing there.
Kama nilivyosema kwamba ulikuwa ni mpango wa muda mrefu kwa ajili ya kuwekeza.
As I said, investing the house.
Kama nilivyosema, kuwekeza kwenye nyumba.
So I said, I'm seeing another. I see the land, empty land.
Yes.
Ndio nasema naona ardhi ambayo haijafanywa chochote.
But in this land, plan to invest something, things are not going well.
Lakini kwenye hii ardhi
Yes.
unapanga kuwekeza kitu fulani lakini vitu haviendi sawa.
Something is this, something like this, something like this.
Ndio.
Hearing me?
Yes.
You want to say, okay, maybe next year.
Sema labda mwaka ujao.
Because even last year, there was something you wanted to do there.
Kwa sababu hata mwaka uliopita kuna kitu utakao ufanya kule
In Bagamoyo.
Ndio.
Bagamoyo.
Yes.
There's something you wanted to do.
Yes.
Kuna kitu utakaofanya.
Are we together? There's something you wanted to invest in, kuweka watu and everything there.
Ndio. Yes.
There's a project you wanted to run there.
Ndio.
And there's a delay.
Lakini kuna kuchelewesha.
What I'm seeing,
Ninachokiona,
God is saying
Mungu amesema kitu kimoja.
one thing. Today, go and talk to your husband.
Leo nenda kaongee na mume wako
Okay, Dad.
That the thing that you want to plan to do there in that empty land
kwamba kitu ambacho napanga kufanya kwenye ile ardhi ambayo haina kitu kitaenda vizuri.
will work well.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I praise your name. Thank you, Lord. Thank you, Father.
Are you hearing me?
Yes.
That's why he showed me the empty land.
Ndio maana amenionyesha ardhi ambayo haijafanywa chochote.
Ndio.
And I saw plans,
Na nikaona
but delay, delay, delay.
mpango lakini umechelewa, umechelewa, umechelewa.
Yes.
Everything you are going to put there in that land,
Yes.
Kila kitu naenda kuweka pale kwenye hiyo ardhi,
God is telling me it's
Thank you, Jesus.
Mungu ananiambia
going to succeed.
Thank you, Jesus.
kinaenda kufanikiwa.
Thank you, Jesus.
All of you, you start little.
Utaanza kidogo,
Mtaanza kidogo, lakini baadaye you will testify.
Thank you, Lord.
mtashuhudia.
Thank you, Jesus.
Sometimes what stops you to start the project there?
Wakati mwingine kitu kinachozuia usianze mradi kule,
Kwa sababu na majukumu, mna vitu vingi, yani you do this, do this, do this, do this, do this. Sasa hivi vitu haviwezi kuisha.
Ni kweli.
Are you hearing me?
Ndio.
Sababu majukumu, tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi. Sasa haviishi, time is going. And the age is going.
Yes.
na miaka inaenda.
You know what I'm saying?
Yes.
But this is the message of God.
Thank you, Jesus.
Lakini huu ni ujumbe wa Mungu.
Don't delay.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Usichelewe.
Mtakapoanza kidogo pale, what will happen next?
Ndio.
Kitakachotokea baadaye kitakuwa kizuri.
To be great.
Hallelujah.
This is the voice of God.
Thank you, Jesus.
Hii ni sauti ya Mungu.
Yes, because I'm seeing your children going there, visiting there.
Kwa sababu naona watoto wanaenda kule kutembelea.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yes.
Thank you, Jesus.
Hearing me?
Yes, Lord.
Yes. See with Jesus' mighty name. Mighty name of Jesus. Bless you, your husband.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.